Sema Juma ni Mfaransa, tunahitaji kujua jinsia ya Juma, ya kike au ya kiume. Baada ya hapo ndo tutajua tunatumia utaifa jinsia gani. Tuangalie jinsia za utaifa. Kuna mwanamme na mwanamke. Kwa hiyo katika kutofautisha utaifa, Kihispaniola kina aina nne za kutofautisha. Kuna ule utaifa ambao unakuwa unaishia na consonant. Kwa mfano Espanyol inakuwa ni mwanaume, ukiongezea a mbele yake unapata Española ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo kama mtu akitaka kusema mimi ni Muhispania, akiwa ni mwanaume atasema soy español, lakini akiwa mwanamke atasema soy española. Na mfano mwingine ni francés, francesa. Na kuna aina ya pili ambayo unaondoa o unaweka a. Kwa mfano italiano, italiana, africano, africana. Na kuna aina nyingine ambayo hubadilishi chochote, na hizo zinakuwa nyingi zinaishia na e kama Irani, Irani inabaki hivyo hivyo, au zinaishia na e kama Canadiense, Canadiense. Tuangalie huu mfano tupate kuelewa zaidi. Nyinyi ni watu wa wapi? De donde. Baada ya hapo tunaongezea nyinyi, sois. Baada ya sois tunaweza tukaweka vosotros au vosotras au tusiweke, kwa sababu tayari sois inatuonyesha kuwa tunachoongelea ni vosotros au vosotras. De donde sois? Sisi tumetokea Afrika. Somos de Africa. Y nosotros nimeiondoa kwa sababu somos tayari inatuonyesha kuwa tunaongelea nosotros. Somos de Africa. Angalia hapa Afrika nimeanza herufi kubwa kwa sababu hii ni bara, sio utaifa, sio ile hali ya kuwa Mwafrika, hapana. Hii ni sehemu ya Afrika. Somos de Africa. Sisi ni Waafrika. Somos africanos. Somos africanos. Africanos nimeanza na herufi ndogo kwa sababu ni hali ya kuwa Mwafrika. Somos africanos.
Wewe unatokea wapi? Namuuliza mtu ninayemheshimu. De dónde es usted? Ni muhimu kuongeza usted ili kujua kuwa nauliza wewe na sio yeye wa kike au wa kiume. De dónde es usted? Mimi ninatokea Kagera. Soy de Kagera. Mimi ni Muhaya. Soy Hayano. Ina maana huyu anaongea ni mvulana, mwanaume. Angekuwa msichana angesema soy Hayana. Haya, sasa jaribu hii. Mwalimu ni mtu wa wapi? Kumbuka mfano tuliouliza Juma ni mtu wa wapi. Kwa hiyo na hii unaweza ukatengeneza mwalimu ni mtu wa wapi. Tumia dictionary, tumia Google, tafuta mwalimu kwa Kihispaniola ni nini. Kisha jibu, mwalimu ni mtu wa, chagua nchi yoyote utakayotaka au mkoa wote utakaotaka, ili mradi uandike hii sentensi kwa Kihispaniola. Mwalimu ni mtu wa. Baada ya hapo uandike mwalimu ni, yani utaifa au kabila la mwalimu ni lipi. Mwalimu ni, niandikia kwenye comments, nitakusahihisha. Asanteni tena na tukutane wiki ijayo ambapo utasoma misamiati ya nchi na utaifa. Hasta luego.